Gari likafanye kazi ya kuzuia uhalifu katika wilaya yako ya Mlele. Kafanye kazi kwa bidii na kwa uweledi wa hali ya juu.
Ni makabidhiano ya magari kwa wakuu wa vitengo mbalimbali wa Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi kwa ajili ya kurahisisha utendaji wao wa kazi, huku kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi Kaster Ngonyani wakati akiwakabidhi magari hayo amewataka kuyatumia kwa malengo yaliyokusudiwa.
Magari haya yatatumika katika kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo yetu yote ya mkoa huu wa Katavi. Pia magari haya yatatumika kwa kufanya doria, misako na operesheni mbalimbali, doria za masafa marefu na masafa mafupi. Pia gari hizi zitatumika kwenda kwa wananchi kutoa elimu kupitia falsafa yetu ya polisi. Tena magari haya yatatumika maeneo mbalimbali kwenda kuzuia uhalifu maeneo yote ya mkoa huu wa Katavi. Napenda kuhakikisha kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi tutafanya kazi kwa bidii, tutafanya kazi kwa uadilifu, kwa uweledi na usasa wa hali ya juu. Mwisho, napenda kutoa rai kwa madereva na kwa wakuu wa vitengo vyote waliokabidhiwa magari haya. Haya magari wayatunze vizuri na wakafanye kazi zile zilizokusudiwa.
Aidha, Kamanda Ngonyani ametoa shukurani kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia kwa mkuu wa Jeshi la Polisi nchini kutoa magari sita yatakayosaidia jeshi hilo kufanya doria maeneo mbalimbali ya mkoa wa Katavi.
Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupitia kwa mkuu wa Jeshi la Polisi nchini Afande Camillus Wambura kwa kutuletea magari sita kwenye mkoa wetu huu wa Katavi. Gari la kwanza litatumiwa na mkuu wa Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi. Gari la pili litatumika na mkuu wa upelelezi wa mkoa RCO. Gari la tatu litatumiwa na mkuu wa kikosi cha kuzuia ghasia OC Field Force. Gari la nne, la tano na la sita litatumika na wakuu wa upelelezi wa wilaya ya Mpanda, wilaya ya Mlele na wilaya ya Tanganyika.